Takumbuka aliyekuwa mwanachama wa CCM ambaye amevuliwa wanachama, Mchungaji Dr. Godfrey Malisa, yeye ameendelea kusisitiza kuwa mchakato wa CCM kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwania tena urais au kufuata taratibu za chama hicho, akidai kuwa ajenda hiyo ilipachikwa dakika za mwisho kwenye mkutano mkuu na kudai kuwa imeenda kinyume na utaratibu na katiba ya CCM, hususan kifungu cha 104 ambacho kinaeleza utaratibu wa kupitisha majina ya wagombea wa nafasi ya urais. Sasa AyoTV tumempata mwanasheria ambaye huyu ni wakili ambaye anaenda kutuelezea kuhusiana na sheria inasemaje katika hili.
Okay, kwa majina naitwa Joseph Gideon Mahando. Mimi ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania pamoja na wakili wa kujitegemea pia ambaye nafanyia shughuli zangu hapa jijini Dar es Salaam. Sasa nikiwa kama wakili nina wajibu kwa umma kwa sababu sheria ya mawakili pamoja na kanuni zake zinamtaka kila wakili kuwa na wajibu kwa umma, kwa maana ya kwamba pale ambapo kuna shida au kuna changamoto ambayo inahusiana na sheria, pengine kwenye tafsiri au sintofahamu yoyote, basi wakili yeyote yule wa Mahakama Kuu anayo wajibu wa kuhakikisha kwamba umma umeondolewa katika huo utata. Sasa hivi karibuni kumekuwepo na utata mkubwa sana baada ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika tarehe 18 na 19 mwaka 2025 Januari. Kupitia huu mkutano, Chama cha Mapinduzi kilimteua na kumchagua Mheshimiwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2025 mwaka huu huko baadaye. Sasa kumekuwepo na sintofahamu ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakiileta wakisema kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimekiuka katiba yake na katiba ya nchi na sheria ya vyama vya siasa kwa kumpitisha Rais Samia kama mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Wengi wakidai kwamba ilipaswa angalau ashindanishwe na watu wengine, na wengine wakidai kwamba wakati ambao amependekezwa au kuchaguliwa na mkutano mkuu ni mapema sana. Sasa hii sintofahamu imeendelea sana. Hata hivi karibuni alitokea mtu mmoja ambaye nilimuona akijitambulisha kwa jina la Godfrey Malisa ambaye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro, ambaye alitoka hadharani na kuanza kusema kwamba Rais Samia na Chama cha Mapinduzi wamevunja katiba ya chama na katiba ya nchi kwa kumchagua Rais Samia kama mgombea pekee. Na akaenda mbali zaidi akisema ilimpaswa Mama Samia ajiuzuru katika nafasi hiyo ambayo Chama cha Mapinduzi kimempatia kupitia mkutano wake mkuu. Hata hivyo niliona jana tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2025 Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu ya mkoa wa Kilimanjaro kilimchukulia hatua ikiwemo kumfukuza wanachama. Lakini niko hapa kwa ajili ya kunyoosha maelezo kama wakili ambaye nina wajibu wa kutoa elimu na kudadavua mambo ambayo nayaona yanaleta sintofahamu katika katiba, au iwe ni ya nchi, ya chama au kwa sheria za nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka kukisema ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakijakosea kumchagua Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa serikali unaotarajiwa kufanywa hapo baadaye mwaka huu 2025. Na nasema hivyo kwa sababu nimepitia katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa ilivyoletwa toleo jipya 2022. Nimepitia pia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho muda kwa muda. Lakini pia nimepitia sheria ya vyama vya siasa ili nijaribu kuona ni wapi ambapo watu wanasema kwamba mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi umeenda kinyume na katiba. Sasa ukisoma ibara ya 101 ibara ndogo ya 5b ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, ibara hii ya 101 ibara ndogo ya 5b inaipa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa mamlaka ya kuteua au kuchagua jina moja kwa ajili ya atakaye kipeperushia Chama cha Mapinduzi nafasi ya mgombea wa urais. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano wake mkuu kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea na atakaye kipeperushia chama hicho bendera wakati wa uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais imetokana na takwa ambalo limewekwa chini ya ibara ya 101 ibara ya 5 ndogo B, ambapo ni baada ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kupitia ibara ya 103 ibara ya 12B ambayo ndio inapewa mamlaka kwamba ipendekeze majina yasiyozidi matatu kwenda katika mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kupitisha jina moja au kuchagua jina moja la mtu kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa ukisoma hii ibara ya 103 12B inasema kwamba halmashauri kuu itapendekeza majina yasiyozidi matatu. Ukiambiwa majina yasiyozidi matatu, maana yake hata ikiwa moja iko chini ya tatu, yakiwa mawili yako chini ya tatu, au yakiwa matatu yenyewe yapo kwenye hayo matatu, ina maana hayatakiwi yazidi. Kama ingesema yasiyopungua matatu, hapo ndo tungesema kwamba ni lazima yalipaswa kuwa ni majina matatu kwenda juu, lakini katiba yenyewe kupitia ibara ya 103 ibara ndogo ya 12 paragraph B inasema halmashauri kuu itapendekeza majina yasiyozidi matatu. Kwa hiyo hata moja iko chini ya matatu, ambao kabisa inaifanya iwe kihalali kikatiba kupitia katiba ya Chama cha Mapinduzi Rais Samia kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais hapo baadaye, amini mwaka huu huu. Watu wanapokuwa wanaongea kwamba kuna uvunjaji wa katiba umefanyika, utabaki unajiuliza ni katiba gani hiyo, kwa sababu katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi nimeisoma kupitia ibara yake ya 103 12B ambayo inaipa mamlaka halmashauri kuu ya CCM Taifa kupendekeza majina yasiyozidi matatu au chini ya hapo, kwa sababu yasiyozidi matatu inaweza kuwa hata moja, halijazidi tatu, mpaka pia kwenda kwenye mamlaka ya mkutano mkuu ambayo yapo chini ya ibara ya 101 ibara ndogo ya 5B ambayo inasema sasa mkutano mkuu unaweza ukapitisha majina ya huyu ambaye anapendekezwa kugombea. Na ukisoma pia ibara ya 100 ibara ya pili ndogo inasema kwamba kikao kikuu katika Chama cha Mapinduzi ni kikao cha mkutano mkuu wa taifa. Kama ndo kikao kikuu cha Chama cha Mapinduzi, ina maana vikao vingine vyote vya chini lazima vienende na kile ambacho kimeazimiwa na mkutano mkuu, kwa sababu ndo mkutano ambao ni mkubwa zaidi kuliko kikao chochote kile, na ndio maana itakuwa ni uasi au mtu atakuwa anaenda kinyume na maadili ya Chama cha Mapinduzi pale ambapo atakuja kupingana na kile ambacho kimetolewa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndo mkutano ambao una nguvu zaidi, ndio kikao chenye nguvu zaidi kuliko vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo watu kama Godfrey Malisa niliowasikia wakisema kwamba kuna uvunjifu wa katiba umefanyika, nimejaribu kuwasikiliza, na miongoni mwa hoja zake anasema alikuwa anasema kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivunjwa katika kifungu cha 21. Kwanza unabaki unashangaa kwa katiba hii yetu ambayo tulionao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 hakuna kifungu katika katiba yetu. Katiba yetu ina ibara ya 21 na sio kifungu cha 21 kama ambavyo Bwana Godfrey Malisa alipokuwa anajaribu kuaminisha umma. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo watu wanavisema hata kujua maana yake hawaelewi, kwa sababu kama angelikuwa analijua kweli katiba yetu, angelijua katiba yetu ina ibara badala ya vifungu. Na hata ukisoma basi hiyo ibara ya 21 ambayo ameisema yenyewe inasema kwamba wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana haki ya kushiriki katika uongozi au kuwakilishwa. Yaani wana haki ya kushiriki katika uongozi au kuwakilishwa. Sasa kushiriki katika uongozi maana yake ni kwamba unaweza ukapendekezwa au ukachaguliwa kuwa kiongozi moja kwa moja, yani wewe mwenyewe binafsi personally. Lakini kuna pia hapo hapo katiba inasema unaweza kushiriki kwa kuwakilishwa. Sasa tuseme katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rais ni mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuwa na marais watano au wananchi wote wawe marais. Ndio maana katiba inasema tutashiriki kwa kuwakilishwa katika nafasi hizo. Tunaye mmoja ambaye ni mteule, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuwakilisha Watanzania wote. Kwa hiyo Katika uongozi sio lazima ushike nafasi. Unaweza ukawa kwenye uongozi aidha wewe kama wewe binafsi ama kwa kuwakilishwa. Mfano mzuri unaweza kuwa ni bungeni. Leo hii bungeni hatuwezi kusema wananchi wa kila jimbo waende kukaa bungeni. Kwanza hata Dodoma hapata tosha penyewe. Mji mzima na bunge lile halitatosha. Ndio maana tunawakilishwa kiuongozi kupitia wabunge ambao tunawachagua kwenye majimbo yetu. Kwa hiyo kusema kwamba kuchaguliwa kama kwa Rais Samia kama jina pekee la mgombea wa Chama cha Mapinduzi umevunja ibara ya 21 ya katiba ni kitu ambacho ni uongo na ni kupotosha tu jamii, kwa sababu sheria hiyo hiyo ibara ya 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema unaweza ukawa kiongozi aidha wewe mwenyewe ama kwa kuwakilishwa. Na uwakilishi katika uongozi ni katika zile nafasi ambazo zinahitaji watu wachache au mmoja kwa ajili ya kuwasemea wengi. Kwa mfano urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unahitaji mtu mmoja kwa ajili ya kuwasemea watu wengi. Kwa hiyo Bwana Godfrey Malisa alijielekeza vibaya kitu ambacho sio sawa. Lakini pia alijaribu kusema kuna vifungu mbalimbali vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vilivyovunjwa. Sasa unabaki unajiuliza, katika kumteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahusikaje? Kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ibara ya 39 ibara ndogo C, ibara ya kwanza ndogo C yenyewe inatoa tu maelekezo kwamba mgombea wa nafasi ya urais anatakiwa atokane na chama cha siasa. Mgombea katika nafasi ya ngazi ya urais anatakiwa atokee na chama cha siasa. Haijasema sasa katika kumpata huyo mgombea wa chama cha siasa anatakiwa apatikaneje. Namna ya kumpata mgombea sasa ambaye katiba inasema ni lazima atokee na chama cha siasa, hiyo vitu vimeachwa chini ya vyama vya siasa vyenyewe, yani kupitia katiba zao na kanuni zao ndio chama cha siasa husika kitachakata mchakato wa kumpata huyo mgombea wa nafasi ya ngazi ya urais. Kwa hiyo katiba yenyewe inasema utachaguliwa kuwa rais ukiwa unatokana na chama cha siasa, lakini namna ya kukupata wewe kama mgombea wa chama cha siasa sio kazi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa ni kazi ambayo imeachwa chini ya katiba za vyama vya siasa. Kingine nimejaribu kuona watu wakisema kwamba Rais Samia kwa nini apitishwe mwezi wa kwanza? Hii nao ni hoja ambayo watu wengi wamejaribu kuiibua sana. Sasa ukisoma katika katiba ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika ibara ya 101, ibara ya 101, ibara ndogo ya 5 inasema, tukianza na ibara ya 101 inasema kazi za mkutano mkuu wa CCM wa taifa zitakuwa zifuatazo. Tunaruka mpaka kwenye ibara ndogo ya 5 inasema, unapofika wakati wa uchaguzi, mkutano mkuu wa CCM wa taifa utashughulikia mambo yafuatayo. B, kumchagua jina moja mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katiba ya CCM inasema itakapofika wakati wa uchaguzi. Pengine watu wanapata taabu kuelewa wakati wa uchaguzi ni wakati gani. Mwingine anasema kwamba wakati wa uchaguzi ni siku ya kupiga kura. Sasa tunaweza tukajiuliza kama wakati wa uchaguzi ni siku ya kupiga kura, mambo ya compliance issues kwenye tume ya uchaguzi yatafanyika lini? Zile taratibu za tume ya uchaguzi itafanyika lini? Taratibu ambazo zipo chini ya msajili wa vyama vya siasa zitafanyika lini? Kwa hiyo wakati wa uchaguzi kuna namna mbalimbali za kutafsiri sheria. Ukiona kabisa malengo ya hii katiba ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inalenga kwamba wakati wa uchaguzi uwe ni wakati ambao ni mwaka wa kupigia kura. Yaani mwaka wa kupiga kura ndio wakati wa uchaguzi. Kwa sababu leo hii ukiulizwa wakati wa uchaguzi wa mkutano wa uchaguzi mkuu wa serikali ya Tanzania wa mara ya mwisho umefanyika lini, vyovyote vile lazima utataja mwaka 2020. Leo hii ukiulizwa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ni lini, ni lazima utasema mwaka 2024. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi ni mwaka ambao uchaguzi unafanyika. Ndio malengo na dhamira ya katiba hii ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati wa uchaguzi siku zote inakuwa ni ule mwaka ambao uchaguzi unafanyika. Hatuwezi kusema mwaka 2026 au 27 ni wakati wa uchaguzi, kwa sababu katiba yetu inasema uchaguzi utafanyika kila baada ya miaka mitano.
Na sasa ukiangalia kwa vile tulianza 2020, mwaka wa tano unadondokea mwaka huu ambao ni 2025, ambao sasa ndo wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi bado kumteua na kumchagua Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwezi Januari, kwa sababu bado unaangukia katika mwaka wa uchaguzi ambao ni 2025. Basi kama ingelikuwa ni tofauti na namna ambavyo watu wanajaribu kuaminisha kwamba ni huko mbeleni, pengine tunaweza kujiuliza kwa nini katiba ya nchi au kwa nini katiba ya Chama cha Mapinduzi haikutoa mwezi maalum kwamba ndio utakuwa mwaka ndio utakuwa mwezi wa kumchagua mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Ukifuatilia historia, hata siku ya mkutano mkuu ulioisha huu maalum, Rais mstaafu Jakaya Kikwete alisema yeye alichaguliwa kuwania urais kupitia CCM mwezi Mei mwaka 2005. Ukija kwa Rais Magufuli, yeye alichaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais mwaka 2015, ilikuwa ni mwezi wa 7. Kwa hiyo unaweza kaona kuna variation ya miezi, yani kuna utofauti wa miezi, lakini mwaka ni ule ule mwaka wa uchaguzi. Rais Kikwete alichaguliwa mwaka wa uchaguzi mwaka 2005 mwezi wa 5. Rais Magufuli alichaguliwa mwaka wa uchaguzi mwaka wa 2015 mwezi wa 7. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao upo chini ya Chama cha Mapinduzi, na kama ingelikuwa inamaanishwa kwamba wakati wa uchaguzi ni wakati fulani, basi naamini katiba ya Chama cha Mapinduzi au pengine katiba ya nchi au sheria ya vyama vya siasa basi ingeainisha kwamba ni mwezi fulani. Lakini kwa vile tafsiri inayoletwa hapa ni kwamba wakati wa uchaguzi ni mwaka wa uchaguzi, hii ina maana kwamba mtu anaweza akapendekezwa au akachaguliwa kuwa mgombea wa urais kupitia chama chochote cha kisiasa kama mtu huyo atapendekezwa katika mwezi wowote kabla ya uchaguzi unaoangukia ndani ya mwaka wa uchaguzi. Yani inaweza ikawa ni Januari 2025, February, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea, ni kadri ambavyo chama chenyewe kimejipangia utaratibu wake. Kwa hiyo tusiwe na mambo ya kuaminishana kwamba kuna namna ambavyo sheria imekiukwa kwa sababu tu Rais Samia amechaguliwa mwezi wa kwanza. Kinachomata ni wakati wa uchaguzi, na wakati wa uchaguzi ni mwaka wa uchaguzi ambao ni mwaka 2025. Kwa hiyo hakuna uvunjifu wowote wa katiba ya nchi wala katiba ya Chama cha Mapinduzi umefanyika na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao umempitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais katika. Kwa hiyo hizo propaganda ambazo zinaenea mtandaoni, mimi kama wakili ambaye najua nina wajibu wa kuelimisha jamii na kuondoa sintofahamu yoyote ile, nimeona ni vyema nije niseme na kwa kutafsiri kile ambacho kimeandikwa katika katiba hii ambayo ndio katiba inayoongoza Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 ambalo ndio toleo la mapema zaidi, yani toleo ambalo ni la hivi karibuni, maana hakuna toleo jingine. Kwa hiyo hata ukisoma katika sheria ya vyama vya siasa hakuna sehemu ambayo sheria ya vyama vya siasa imesema kwamba pengine uchaguzi utafanyika wakati gani au anayegombea anatakiwa awe vipi. Sheria ya vyama vya siasa inampa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kwa ajili tu ya kuhakikisha katiba za vyama zinafuatwa. Na katika hili Chama cha Mapinduzi kimefuata katiba yake, kwa sababu kupitia ibara ya 101 pamoja na ibara ya 103 Chama cha Mapinduzi kinapewa mamlaka ya kuidhinisha au kuchagua mtu mmoja ambaye anaweza kagombea nafasi ya urais. Kwa hiyo hayo mengine mimi ningependa kuiasa jamii kwamba iyachukulie ni mambo ambayo ni ya upotoshaji ambayo hayana msingi wowote, kwa sababu ukifuatilia hata watu ambao wanajaribu kuongea hivyo hawaonyeshi ni ibara gani katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekiukwa. Wanabaki kusema kwamba kuna ukiukwaji wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuna ukiukwaji wa katiba ya nchi, lakini ukimwambia ndio kama hawa watakwambia kwamba ni kifungu cha 21, ili hali katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina vifungu. Vifungu vinatumika katika sheria za Bunge na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatumia ibara ambayo hata hivyo nimejaribu kudadavua hiyo ibara ya 21. Kwa hiyo mimi ni waase tu wana CCM na wana Tanzania kwa ujumla kuwa na imani na mkutano mkuu maalum uliofanyika tarehe 17 na tarehe 18 Januari mwaka 2025 na kuchagua jina la Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais, kuchagua jina la Mwinyi, Dr. Mwinyi kuwa mgombea wa urais huko Zanzibar na kumpendekeza ndugu Emmanuel Nchimbi kuwa Mgombea mwenza wa Rais Samia kama Rais Samia mwenyewe alivyohitaji. Kwa hiyo ni mkutano ambao ulifuata sheria ambao ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya vyama vya siasa pamoja na katiba ya CCM na kanuni zake. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba kuwasilisha.